Kwa sasa tunarejea hapa jijini Dar es Salaam. Baadhi ya waathirika wa ajali za barabarani wameiomba serikali na wadau wengine kuwapatia misaada itakayowezesha kukabiliana na maisha yao ya kila siku. Wametoa ombi hilo jijini Dar es Salaam wakati wa siku ya kimataifa ya kuwakumbuka waathirika wa ajali za barabarani, ambapo kwa hapa nchini wadau kutoka asasi nne za kiraia wamekutana na kutoa mapendekezo kwa ajili ya maboresho, marekebisho ya sera inayohusu usalama barabarani. Taarifa zaidi na Angela Msangi.
Hujafa hujaumbika ndiyo usemi unaoweza kuufikiria mara tu baada ya kukutana na mwathirika wa ajali za barabarani, hasa yule aliyepoteza baadhi ya viungo vyake. Salumu Haji ni mwathirika wa ajali ya barabarani ambaye amekatwa mguu wake baada ya kugongwa na gari katika eneo la Mbezi Afrika Sana jijini Dar es Salaam, huku Christina Mali aliyepoteza mume katika ajali akiomba kurekebishwa kwa sheria za mafao.
Nimepata ulemavu wa kudumu kiasi ambapo kazi zangu sasa hivi zimekwama, na hivyo nilikuwa naomba nipate wadau wa kunipa msaada ili niweze kupata hata bajaji pamoja na kuwasomesha watoto wangu kwenda shuleni.
Ningeishauri serikali ijitahidi hata kwenye vyombo hivi ambavyo vinavyoajiri watu, vijitahidi sheria zile ziangalau ziwe zinatumia muda mfupi. Fikiria mpaka sasa hivi ni miaka 3. Mume wangu nilikuwa nategemea tunaishi naye pamoja, tunasaidiana.
Wakati waathirika hao wakitoa kilio hicho, wadau kutoka asasi nne wanakutana katika siku ya kimataifa ya kuwakumbuka waathirika wa ajali za barabarani duniani kwa lengo la kuwakumbuka waathirika wa ajali pamoja na kutoa mapendekezo kwa ajili ya marekebisho ya sera inayohusu usalama barabarani. Edda Sanga ni mkurugenzi wa chama cha waandishi wa habari wanawake nchini TAMWA na Nasieku Kisambu mkurugenzi wa miradi kutoka chama cha wanasheria wanawake TAWLA. Wao wanaiomba serikali kurekebisha baadhi ya sheria za sera na usalama barabarani.
Tunaisihi serikali na watunga sheria kuifanyia maboresho sheria ya usalama barabarani ya mwaka 1973 ili iweze kukabiliana ipasavyo na suala la ajali za barabarani.
Tunajua kabisa kwamba kuwa na sheria nzuri ni jambo moja, lakini utekelezaji wake ni jambo jingine. Na tumeona mifano kwamba kama hapa nchini kwetu tunazo sheria mbalimbali ambazo ni nzuri, lakini kikwazo kikubwa kipo katika utekelezaji wake.
Kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO, zaidi ya watu milioni 1 hufariki duniani kila mwaka na wengine kati ya milioni 20 na 50 hupata ulemavu baada ya kupata ajali za barabarani.
Ni siku ya kuwakumbuka wale wote walioathirika na ajali za barabarani duniani kote, na ambapo Tanzania basi imeadhimishwa leo hapa katika eneo la Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA kwa kushirikiana na wadau wengine ambao wanashughulikia namna ya kurekebisha sheria za barabarani. Nikiripoti kutoka hapa TAMWA, mimi ni Angela Msangi wa TBC.